Unajua shida moja tulikopo nayo wa Afrika ni hii moja. Mwanaume unasahau kwamba wewe pia kama mwanaume kuna weaknesses lazima ukubali. Kama binadamu lazima ionekane kwamba kuna sehemu ambayo huwezi. Ni siku nyingine njema kabisa katika studio zetu hapa Washington DC. Naitwa Patrick Newman kutoka Celeb Africa, mwenzangu hapa ni Mbela Bandio. Tunakaribisha tena leo kama kawaida yetu kuzungumzia mambo ambayo yanatuhusu wa Afrika, watu loko diaspora na nyumbani vile vile. Leo katika mada ya leo tunazungumzia, je, ni sawa mwanamke afanye kazi na mme alee watoto nyumbani?
Okay.
Kama mwanamke ana kazi nzuri kuliko mme wake ambaye inawezesha familia kuishi bila shida, na angependa mme asifanye kazi bali akae nyumbani alee watoto kwa ajili ya misingi ya malezi bora kwa watoto, kuna hatari yoyote ile katika familia hiyo?
Sijui kama unaweza kaita kuna hatari, lakini hapa swali ni kwamba je, ni sawa kwa mwanamke kufanya kazi alafu mume alee watoto nyumbani? Sasa hapo tunaangalia pia na scenarios na kitu gani kimesababisha haya yatokee. Kwamba ni kwa sababu mke tu ana kazi licha ya kwamba mwanaume ana kazi, ni kwamba mke ana kazi ambayo ni nzuri sana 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 kiasi kwamba uweze, yani bado najaribu kufikiria ni kitu gani ambacho wewe unaamini kinakuconvince hapa, kinakushawishi kwamba ni sawa tu kwa mwanamke kutenda hayo. Lakini ugumu wa sasa unakuja katika nini? Unakuja katika tamaduni, unakuja katika imani na pia usasa ama mfumo wa kisasa katika jamii. Kwa hiyo kulingana na nani unazungumza naye, asilimia kubwa sasa ya watu bado ni waumini na dini zote zinaonekana kulemea katika upande ambao mwanamke anatakiwa ashughulikie yale ambayo sasa wewe umesema hivi sasa kwamba awalee watoto kwa misingi ya malezi bora kwa watoto.
Okay. Kwanza binafsi sidhani kama kuna lazima kuwepo na mfumo ambao unasema kuwa mwanamke ndo anayetakiwa kukaa na watoto nyumbani. Sidhani kama ni sahihi kwa utandawazi au kwa mazingira leo.
Utandawazi. Wewe unazungumzia utandawazi.
Kwa leo kwa sababu hebu tupige hizi hesabu.
Okay.
Ikiwa mwanamke ana kazi nzuri, kwa sababu mimi nimelelewa Afrika, nimezaliwa Afrika na najua tumelelewa katika misingi ambayo mfumo dume, kana kwamba mwanaume anajisikia hana nguvu zaidi akikaa nyumbani na mke akienda kazini. Sidhani kama nyinyi mmeoana ni mwili mmoja tayari na hii ni familia yenu. Sidhani kama kuna hiyo haja ya kufikiria kwamba mimi kwa sababu sina kazi nzuri kuliko wewe, kwa hiyo nikibaki nyumbani kulea watoto kuna shida yoyote. Sidhani kama that's not a problem binafsi mimi.
Swali linakuja. Mmechumbiana kimila, mkaoana kidini. Mila na dini zote zinasema kwamba mwanaume alete hapo. Mmeshaingia ndani, unajua? Kwa hiyo kuna ile dhana ambayo kwanza tuangalie ile kitu inaitwa upbringing. Sasa hivi wewe unazungumzia kile ambacho unakiona katika mazingira ya sasa. Na pengine hili swali linaweza likawa kama nilivyosema, inaweza ikawa na mazingira, inaweza ikawa swala zima la kitamaduni, inaweza ikawa swala zima la kiimani. Kwa sababu kuna baadhi ya sehemu kulingana na imani ni kwamba no, yani mwanamke akitoka ni shopping zaidi zaidi akae ndani. Na hiyo ni imani ambayo pia ni kati ya vitu vigumu sana unaweza kubadilisha katika mtu. Sasa tunakuja katika ni katika mazingira gani labda wewe unaweza kusema kwamba tuchukulie sasa hivi tunavyozungumzia hivi kwa jamii ya Afrika Mashariki inakuangalia hivi sasa, wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili, ni kitu gani ambacho naamini kwamba hiki ama mazingira haya ndio ambayo yananifanya mimi niseme kwamba ufike wakati? Ni kwa sababu tumekuwa na single mothers wengi na wanaendelea kulea? Ni kwa sababu unahisi labda tumekuwa na mfumo wa utetezi wa haki zaidi imefanikisha wanawake kuweza kupata kazi nzuri zaidi? Ni kwa sababu umeamini kwamba labda wanawake sasa wameamka tu, ambapo itamaanisha kwamba labda zamani walikuwa wamelala? Kipi ambacho kinakufanya uone sasa hivi mazingira kusema kwamba ni wakati wanaume waanze kukaa nyumbani, mwanamke alete pesa ndani?
Binafsi kwanza siamini huo msemo kwamba mwanamume lazima afanye kila kitu. Naamini kwamba mwanamke na mwanamume wote ni sawa. Mimi wote wana uwezo sawa, wote wanaweza akafanya chochote kile. Sidhani kama ile mifumo ya zamani kwamba anayetakiwa kufanya sijui kazi ya aina fulani lazima iwe mwanamume, sijui anayetakiwa kufanya.
Mimi nitawaomba wanawake waweke comments hapo chini alafu watuambie, lakini kama wao wenyewe wanakubali kwamba
No, seriously, kwa sababu sasa hivi utakuta kuna wanawake ambao anaweza kaishi bila kutegemea na analea familia bila kumtegemea wanaume, na ananunua nyumba, anajenga, anafanya biashara na ana uwezo mkubwa na hana mume.
Sawa.
Sasa uniambie, katika mazingira hayo ambayo wanawake sasa hivi wana uwezo wa kufanya kila kitu, kwa nini mwanaume asikae nyumbani na mwanamke afanye hizo shughuli? Kwa nini isiwe vice versa? Kwa sababu siku zote tumezoea mwanaume akatafute mke ambaye, kwa nini isiwe kwamba mwanamke yeye akatafute mume, baki nayo na watoto ule, si watoto wako?
Turudi kwenye wajibu wa malezi. Maanake sasa kabla hujafikiria pia wanawake kwenda kutafuta, umeshazungumzia hilo swala kwamba wanawake wako katika hicho kiwango sasa.
Yeah, wanaweza.
Wanaweza wakatafuta, wanaweza wakapambana, wanaweza wakaleta kipato, wanaweza wakafanya yote.
Yeah. Wanaweza kufanya kazi yoyote anayofanya mwanamke mpaka sasa hivi hadi jeshini. Sasa hivi Marekani wanawake wako jeshini, na kuna vitengo ambavyo vilikuwa maalum, kwa mfano SEAL, ambapo ilikuwa wanawake wanaona kwamba oh, watateswa kiwao. No, wako kila mahali. Kwa maana hiyo inajulikana na imebainika kuwa wanawake wana uwezo wa kufanya chochote kile. Ni mindset zetu ambayo tumejiwekea kwamba oh, hizi ni kazi ambazo anatakiwa afanye mwanaume ni hizi. Wewe unaishi hapo, unajua kuna wanawake wanatengeneza trekta, wanawake wanaendesha malifti, wana kila kitu.
Kabisa.
Sasa uniambie kuna tofauti gani wakati ana uwezo wa kufanya chochote kile ambacho anaweza kufanya?
Sasa hii inakuja swali langu. Yaani hapo ulichoniambia ni kama vile niseme ukichukua matairi ya gari ya basi unaweza kuweka kwenye gari dogo. Au yaani unaweza kuchukua matairi ya gari dogo dogo ukaweka kwenye basi likaenda japo litakuwa chini. Je, matairi ya basi yataingia kwenye gari dogo? Sasa umezungumzia upande mmoja kwamba wanawake wanaweza wakaleta pesa, wakafanya kazi, wanaenda vitani, wanafanya vipi. Vipi kuhusu ubora wa huduma ya mwanaume anapobaki na watoto nyumbani ukilinganisha na ubora wa huduma ya wanawake anapobaki na watoto nyumbani? Kwa sababu hivi vitu lazima viende na kwa unaposema kwamba nenda kazini ulete pesa, lazima pia ufikirie kwamba ninakwenda nilete kilicho bora, lakini huku ndani nisirudi nikakuta watoto wanatapia mlo, wameungua kwa sababu ya diapers zilibadilishwa na vitu kama hivyo.
Kwa nini waungue?
Ndio naulizia kwamba wewe unafikiri kwamba wanaume wako katika hiyo level?
Kwa nini? Okay. Inawezekana kama hawawezi itabidi wajitune. Kwa sababu tumeona kwa nini wanawake wameshift, wamejitune kutoka katika mfumo ambao walikuwa wakionewa wabaki nyumbani mpaka sasa hivi ni mabosi wanafanya kila shughuli. Kwa nini wanaume nao lazima wa evolve, kana kwamba kama mwanamke ame evolve kutoka huku na kuja juu, na mimi lazima ni evolve katika kila idara, kana kwamba naweza pia kubaki nyuma, kwa sababu sio lazima watoto anyonye maziwa mama, sio lazima siku hizi.
Okay.
Mwanangu mimi alizaliwa ni umuhimu, ila sio lazima.
Lakini umuhimu ni umuhimu kufanya hivyo.
Anaweza, kwa sababu mwanangu mimi alikataa maziwa akiwa na miezi, yani mwanzoni kabisa miezi 5 pa hakuhitaji, alikataa kabisa.
Sawa, hizo ni rare cases, si ndio?
Kwa maana hiyo ikiwa kigezo kwamba labda au sijui mama anatakiwa amnyonyeshe, kuna kazi ambazo zinaruhusu mama wakati fulani, baba chukua ile kati ya watoto, weka watoto, nenda mpeleka hapo kazini, mama amnyonyeshe kwenye break time, chukua mzigo rudisha nyumbani. Inawezekana. It's just a matter of arrangement. Kama unataka, kama hicho ndo kigezo kwamba lazima akanyonyeshwe mtoto, sijui afanye nini, kwa sababu mi naamini kama mwanamke ame evolve kutoka alikokuwa mpaka leo tulipofikia, ambapo kuna ma CEO, kuna wanawake ambao wameendelea, wana uwezo wa kusupport familia zao.
Na mama anaweza.
Inawezekana vile vile upande wa wanaume wa evolve pia wafanye shughuli ambazo wanawake wanazifanya, kwa sababu sidhani kama kuna tofauti tu. Kama mmeoana nyinyi ni familia moja, malengo yenu ni haya,
Mamoja.
mna lengo moja kama familia, na kwa maana hiyo majukumu, kwa sababu kama mna lengo moja kama familia, watoto ni wa kwenu, kwa nini wewe usifanye shughuli ambazo ni zako?
Baba, lakini sio kuswipe majukumu.
Kwa nini usipike chakula nyumbani wakati mama ameenda kutafuta?
Ngoja nasubiri kusoma maoni ya wale ambao watakaoandika hivi sasa. Wewe unaituangalia hivi sasa, hebu fanya kusubscribe hapo alafu atuachie maoni kwamba Patrick anasema ni sahihi mwanamke afanye kazi.
Wewe usilete siasa, inawezekana.
Sijasema kwamba haiwezekani, lakini je, ni sawa? Maana hivi ni vitu mchanganyiko. Na mimi hapa naangalia ubora wa vitu viwili. Umezungumzia kwamba upo uwezekano mwanamke akafanya hivyo na wanafanya vizuri. Lakini Patrick, piga ua garagaza. Kama swala ni kukaa chini mkapanga mkasema kwamba tunataka nyumba yetu iwe katika level hii na tunataka kipato chetu kiwe katika level hii. Tuangalie ile SWOT ile, tuangalie strength za kila mmoja wetu, tuangalie weakness za kila mmoja wetu, tuangalie opportunities za kila mmoja wetu, kisha tuangalie threat za kila mmoja wetu. Bado utakuja kujiangukia pale pale. Nakubali kwamba wanaume lazima wa evolve hasa katika swala la msaada, lakini je, ni sahihi? Na hasa kwa mwanaume wa Kiafrika unafikiri analichukuliaje hili swala? Sasa swali linakuja kwako. Ili mwanaume wa Kiafrika alione kwamba hili ni jambo la kawaida, ni jambo sawa, ni jambo zuri, ni jambo mwafaka kulingana na mazingira, nini kifanyike?
Nini kifanyike? Nakuja muda sio mrefu. Unaendelea kutazama Celeb Africa kutoka Washington DC. Naitwa Patrick na mwenzangu ni Mbelwa Bandio. Tuna mada ya leo ambayo inazungumzia, je, ni sawa mwanamke afanye kazi na mume wake alee watoto nyumbani? Endelea kukaa hapo hapo.
Maana najibu swali lako tukirudi muda sio mrefu. Kwa mtu ambaye anasema kwamba Rais Magufuli Tanzania anafanya kazi nzuri, na wewe unapotoa wimbo kama huu ambao unaongelea vitu ambavyo ni negative, sio sahihi kwa mfumo ulioko sasa hivi, unasemaje? Kuna hili swala la watu wasiojulikana na wewe kutekwa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni kitu ambacho ulitengeneza wewe upate reason ya kucriticize au ya kulaumu serikali au sijui aliyehusika na hilo tukio. Unaliongeleaje?
Karibu sana na asante kwa kujiunga nasi. Hii ni Celeb Africa moja kwa moja kutoka Washington DC, mahali ambapo tunakuelimisha, kuburudisha, lakini pia unapata nafasi ya kushirikisha, na ndio maana mara zote tumekwambia acha maoni hapo chini ili wewe na sisi tuweze kuwa katika mahala ambapo mazungumzo, mjadala na mengi yanaendelea hata baada ya kipindi kukamilika. Unaweza kufanya hivi katika hizo hands ambazo unaziona hapo chini, lakini pia tupe maoni tuweze kuona namna gani tunaweza kushirikishana katika mambo mengine. Celeb Africa tunachofanya ni kusherehekea mengi kuhusiana na Afrika, lakini baadaye tutakuja na Je Wajua, ambapo leo kuna hili kwamba kila kura ya uchaguzi hapa nchini Marekani ni muhimu kuweza kumpata rais, lakini kila kura katika uchaguzi wa Marekani inaweza kutokuwa na umuhimu wowote kwenye kumpata rais. Unataka kujua ni nini na vipi? Endelea kuwa nasi katika hii Celeb Africa ambapo tunazungumza. Narejea katika mada ambapo nimemuuliza Patrick hapa kwamba ili mwanaume wa Kiafrika aweze kukubali kwamba ni sawa, ni sahihi, it's okay, ni jambo la kawaida tena la kimaendeleo katika familia kwa mwanamke kwenda kufanya kazi na yeye abaki nyumbani kulea watoto, nini kifanyike katika mindset za wanaume wa Kiafrika?
Nini kifanyike? Lazima tu
Na unaweza ukanichukulia mimi kama mfano, yani assume kwamba mimi ndio yule Mwafrika nti
ile mgumu, mhaya mgumu huyo.
yule yule mhafidhina, maanake conservative.
Cha msingi ni tujiongeze.
Okay, kivipi?
Kujiongeza kana kwamba tuwe flexible. Dunia inabadilika, lazima pia tubadilike kwa sababu mifumo inabadilika, utandawazi na vitu vingi ambavyo vinabadilika sasa hivi. Kwa hiyo lazima tu keep up na pace ya dunia, kana kwamba zamani kulikuwepo na hivyo vizuizi ambavyo vilikuwa vimewekwa kutokana na mila zetu, kutokana na tamaduni zetu na vitu kama hivyo. Sasa utakuta kwamba kuliko hivyo vizuizi vinakuwa vinakuzuia wewe kufanya vitu vingine ambavyo labda ndo wito wako. Inawezekana labda wewe baba utakiwa ni wewe mtu ambao unalea watoto. Sasa hujui kwa sababu umejijengea mazingira kwamba wewe ni kinara, babu kubwa, jogoo, unapoteza hizo opportunities zingine. So give it a shot. I mean, kwangu mimi binafsi nafikiria kuna umuhimu wa kujaribu kuangalia, kupanua pia mawazo, kuangalia kwamba okay, kama mimi nimejengea mazingira kwamba siwezi kufanya hili, siwezi kufanya, nani kasema hivyo? Kwanza huu mfumo umetokana na nani?
Sasa hapo hapo, yani hapo hapo kinachotokea ni kwamba mabinti wanapokuwa wakilelewa, wanalelewa katika mazingira hayo kwamba huyu binti atakuja kuwa mlezi katika familia. Kwa hiyo tangu dogoni unamuona akiwa pale, ni kufagia, ni kuvacuum, kuosha vyombo, ni kupanga jiko, kufanya hivi, kufanya hivi. Kwa hiyo tangu totoni, miaka yake 7, 8, 9, 10, 10 na ngapi, mpaka anafikia umri wa kuolewa, amelelewa katika yale mazingira. Anapoingia katika ndoa, si vitu vigeni sana. Unachoniambia kuhusiana kuevolve, I hope haumaanishi kwamba na sasa na wanaume nao waanze kujiingia huku tangu mwanzo. Yani you can imagine kijana kako yani mtoto wako wa kiume, yani tangu utotoni huku, na mimi nataka nishaanze kuevolve, maana yake naweza nikamuoa mwanamke anayefanya kazi alafu mimi nimebaki nyumbani. Unajua? Yani tofauti iliyopo katika malezi na majukumu ya kifamilia ndani ya nyumba yanatokana na namna ambavyo tumelelewa tangu tukiwa watoto. Yani tangu na miaka 5 ile miaka 6 unaanza kuona, unaona kabisa kwamba kama ni katika familia za kijijini tunakotoka sisi, basi kijana anatambua kwamba jioni ni kwenda kufuata kuni, kufanya hivi, kufanya hivi, mchana kulima hiki na hiki. Binti anajua kabisa kwamba kuna kumenya ndizi, kuna kufanya hivi, kuna kuparua samaki na mambo kama hayo, na kuchochea kuni. Tayari pale mgawanyiko wa namna tunavyoanza kujenga familia ijayo umeanza. Sasa ukianza kusema kwamba ni sawa kwa sababu tumeshafika miaka 20, 25, 30, tumeoana, tumefika Marekani, lakini kuna uhalisia wa mambo kwamba mwanamke anatengeneza pesa nzuri kuliko mwanaume, lakini hatujalelewa katika njia ambayo inatuwezesha sisi kufikia hapo. Je, unafikiri ufike wakati ambao na malezi yetu yawe duo?
Nafikiri yes. Kwa sababu zipi? Kwa sababu kwa mawazo yangu mimi nafikiri kwa Afrika, no, I'm talking, mimi naangalia misingi ya Kiafrika.
Na tuzungumze zaidi kwa Waafrika, achana na hapa ambapo hamna kuchanja kuni, hamna nini.
Sasa mimi nimelelewa Afrika.
Okay.
Nahisi kwamba kuna vitu ambavyo tunavikosea kwa kuwa una train mwanao kwamba yeye hataki kufanya kazi hizi. Inawezekana katika maisha kwamba ikitokea ameachana, Ikitokea mke wake amefariki, na maana na ameachwa na watoto, ina maana hao watoto hawali, hao watoto
Unamaliza ile eda sijui eda alafu not.
Wezi kuwa hapo hapo. Kwa maana hiyo nahisi kwamba kuna umuhimu wa kumtrain mtoto wa kiume na wa kike ajue kila kitu, kwa sababu you never know katika maisha. Umeona? Kwa hiyo mimi nahisi kwamba kuna huo umuhimu kwamba umtrain mwanao kama ni mtoto wa kiume ajue hizi kazi, kwa sababu sidhani kama kuosha vyombo ni shida.
Sasa mazingira
Vyombo ni vya kwako, ni vya kwako. Utaishi, itafikia mahali utaishi, utakuwa peke yako kwa mfano kabla hujaoa, ina maana utakuwa unakula hotelini tu.
Patrick.
Unaweza ukapika pia nyumbani. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumtrain mwanao wa kiume pia ajue hizi kazi za jikoni. Na mimi no, siwezi kuziita hivyo kwa sababu na kazi za kike na za kiume.
Nifikiri nasema kazi za kike. Okay.
Kazi za jikoni ambazo zinatakiwa ujue kupika, ujue kufanya kazi ambazo kwa sababu zinakutrain wewe. Inawezekana ukawa kuwa mpishi, ina maana wewe sasa kuna, yani tusijifunge, unajua ndio maana lazima tujiongeze, tusijifunge kana kwamba katoto kako ka miaka 5 ka kiume wewe hutakiwi kufanya hizo kazi. Who says so? Like ni vitu ambavyo kwa sababu kwa mazingira yote lazima nijue kwamba familia ya kwangu lazima nimtrain mwanangu awe ready for life, awe tayari kuishi.
Turudi katika misingi yetu ya ukuaji. Dini plus mila na kitamaduni. Unafikiri zina nafasi gani na ama zinastahili kuwa na nafasi gani katika makuzi ya watoto wetu?
Nimelelewa katika dini na nahisi kwamba sio dhambi mtoto wa kiume, haijasema kwamba ni dhambi mtoto wa kiume kwenda kuosha vyombo au kwenda kufanya hizo kazi za jikoni.
Okay.
Sio dhambi. Hamna mahali popote kwenye vitabu vya dini, iwe Kiislamu iwe Kikristo, ambayo imeandikwa kitu kama hicho. Umeona? So kama sio dhambi, sioni kwamba kuna shida yoyote, kwa sababu sijamkosea Mungu kwenda kujifunza kufanya hizo kazi ambazo ni za jikoni. Kwa maana hiyo nahisi kwamba kuna umuhimu wa sisi kufungua mawazo vile vile kama binadamu, kwa sababu dunia inabadilika. Utandawazi, kama tumeamua kujiingiza katika utandawazi, lazima tuwe pia ready na maisha hayo, japo kuna vitu vingine ambavyo hutakiwi kuvifanya kutokana na mila na desturi.
Okay.
Ila sidhani kama kuna ubaya wote kufanya kazi za jikoni kama mtoto wa kiume, kwa sababu inakuandalia mazingira mazuri, kana kwamba ukija kukuta kwenye mazingira ambayo mke wako, wewe na mke wako mkaamua, aidha inatokea kwamba mke wako ana kipato kizuri katika familia na anakuambia kama bwana, itatukosti kuwa na house girl, itatukosti sana au watoto watakosa malezi, kwa sababu at the end of the day ni maelewano mume na mke. Inawezekana mke ni director kwenye kampuni fulani, ana kipato kizuri, ushafahamu, alafu mume zizi za kubangaiza. Sasa usife na tai shingoni wakati kuna vitu ambavyo mnatakiwa mkae wewe na mke wako mzungumze.
Sasa hapa
Akikuletea wazo kama ile samani, akikuletea wazo kama ile sasa, sikiliza mume wangu, mimi kazi yangu napokea $100, kazi yako napokea $20. Ushafahamu? So hii $100 nadhani inatuwezesha kuishi maisha mazuri kuliko nichukue hii $100, wewe ukafanye $100 alafu tuje kumlipa house girl $40, tunakuwa tunapoteza. Kwa maana hiyo, wewe kaa nyumbani, lea watoto, mimi nilete $100 kwenye familia ili tusitumie hela ya ziada kwenda kumlipa nani msichana wa kazi.
tuweke
Wakati huo huo wewe una bondi na watoto, malezi ni mazuri, watoto wana wazazi wao muda wote kuliko sote tumeondoka. Kwa hiyo unakuwa unakosa vyote.
Vipi kuhusu wale ambao kipato chao kinalingana?
Kipato kinalingana. Sisi it comes down kwa sababu turudi kwenye kichwa cha habari, kwenye na mada yetu tumesema, je, ni sawa mwanamke afanye kazi na mme alee watoto?
Alikuwa anasema kama mwanamke ana kazi nzuri.
Na kwenye nani tukasema kama mwanamke ana kazi nzuri na anamsihi mume wake alee watoto.
Okay, sasa
Nadhani lazima kuwepo na maelewano ambayo ni, kama familia tunaangalia, bwana sikiliza, what's good for the family, kwa sababu at the end of the day watoto lazima waishi na wazazi pia.
maswali chap chap. Marekani unaponaje? Unapoona kwamba haya mambo yako sana au wanawake wanakaa unaonaje hii hali kwamba wanaume wanalea wanawake ni kitu cha kawaida?
Iko mix kwa sababu Marekani watu wasione tu Marekani kama hivyo. Kuna Marekani kuna watu wenye msimamo ya mlengo wa kulia ambao wanaita conservative, ambavyo
Ukilinganisha na nyumbani unaona huku wako kidogo.
kidogo tunatofautiana, isipokuwa kama vile nilikuwa nasema kuna watu ambao wana misimamo ya kidini ambao wana bado na kitu kingine nataka niwaambie watazamaji wasiamini tu kwamba hizo tabia za kukandamiza wanawake zipo Afrika tu. No, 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 asikudanganye mtu.
Zipo Afrika, of course, zipo hapa. Big time.
Kuna wazungu ambao wako hapa ambao wako kwenye mlengo wa ki-conservative ambao kabisa yani usicheze, yani wao wanaamini sana katika dume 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 katika kila kitu.
Wako hivi. Sasa ngoja nilete hizi takwimu alafu tuangalie. Kwa mujibu wa takwimu zinaonyesha kwamba uchunguzi unasema kwamba asilimia 86 ya wanawake nchini Marekani wanajihusisha na dini. Kati yao asilimia 63 wanasema kwamba dini ni moja kati ya vitu muhimu zaidi katika maisha yao, na asilimia 44 ya wanawake wa Kimarekani wanasema wao wanahudhuria ibada katika imani zao kila juma. Sasa tukiangalia katika msingi wa Kikristo unavyozungumza kuhusu wanawake, msingi wa Kikristo unasema kwamba kazi ya mwanamke ni pamoja na kukuza watoto, lakini pia kuhakikisha kwamba nyumba ni ya kumcha Mungu, pia kumhudumia mumewe, lakini pia katika masuala ya kidini na anasema masuala yanayohusisha ya kijamii na hasa katika kanisa. Tunarudi katika dini ya Kiislamu nayo inavyozungumzia kuhusiana na wajibu mkuu wa mwanamke ni pamoja na kutunza watoto, pia kuhakikisha kwamba zile tamaduni, mila na tamaduni zinakwenda kwa watoto, pia kuhudumia mume nyumbani, na kuendelea kufuatilia zile amri zote ambazo zimewekwa hasa katika masuala ya kijinsia, kumsaidia mumewe pamoja na wanafamilia wengine na vitu kama hivyo. Katika dini ya Kiyahudi wanasema katika dini hii wanasema Mungu hajaonekana kuweka sana kuhusiana na mwanamke na mwanaume, lakini bado mwanamke anategemewa kufanya kazi nyingi zinazotumia akili na busara ndani ya nyumba, ilhali mwanaume akitumia zaidi kazi za kimisuli misuli. Hindu wanasemaje? Wao wanasema kwamba mwanamke anatakiwa alee watoto, pamoja na kuwa part of an arranged marriage. Kwa katika zile ndoa zao ambazo wanapanga, pia ni kati ya sehemu ambayo mwanamke anatakiwa afanye kumsaidia mumewe katika mambo mbalimbali hasa ya kikabila, ya kidini na kitamaduni, lakini pia kujali ama kuhudumia wanafamilia. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni kwamba katika takwimu zinaonyesha nchini Marekani asilimia 86 wanawake ni wacha Mungu katika imani zao, lakini asilimia 44 wanaamini, wanasema asilimia 63 wanaamini kabisa dini ni kitu muhimu sana. Lakini bado unahisi kwamba huku licha kwamba asilimia kubwa iko hivyo, na dini zote baadhi ya dini tumezisoma zikisema kwamba inabidi wawe upande wa kusaidia sana, bado kama kuna kamwanya hivi, bado kuna nafasi ya wanawake kufanya kazi na wanaume kukaa nyumbani. Kama vile wanaelewa sana dini, lakini wakati huo huo hawafungwi sana na dini katika hili. Unaiona hii vipi, na pengine unafikiri inatakiwa tunaweza tukaisambaza vipi?
Okay, kuna kitu ambacho lazima tuelewe, na sitaki kuchanganya dini na tunayoongea kana kwamba kupinga dini. Dini inabaki kuwa na dini, inabaki kuwa pale pale. Nikirudi kwenye hoja yangu ni kwamba licha ya kuwa kwanza sidhani kwamba ni kosa katika Biblia kwa mtoto wa kiume kufanya kazi za jikoni.
Sawa, mimi naamini sijatenda dhambi, nafanya sana.
Umeona? Yeah, hamna kosa, hamna dhambi yote ambayo imetendwa au kinyume, ujaenda kinyume na Biblia kufanya hivyo.
Mungu anisamehe.
Na vile vile ni arrangement ambayo nadhani kwamba kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba lazima tujiongeze, tujifungue, kwamba tuwe flexible na ili kukabiliana na dunia ya leo. Ushafahamu? Kwa ukijijengea mazingira ambayo uko flexible wewe na mpenzi wako, mke wako, kwamba bwana sikiliza, hii inatuhusu sisi na arrangement utakayofanya lazima tuishi tunavyopanga mimi na wewe kuliko tuishi jamii inavyopanga. Unajua kuna watu wengine tunaishi kwa sababu jamii inasema hivi, ili ni nataka kufurahisha jamii.
Nifurahisha jamii.
Bwana mimi mtoto wa kiume sitaki kuonekana. Kwa unamfurahisha nani? Wewe kutaki who said kwamba ukionekana jikoni wewe utakufa? Umeona? Je, unafikiri kuonekana kidume kwa kufurahisha jamii, marafiki zako, itakupa nini wakati unamhudhunisha mtu ambaye utaishi naye maisha yako yote? So kuna vitu ambavyo lazima tuangalie pia, una balance kwamba sikiliza, do I owe my society? Sidhani kwamba nadaiwa na society inayonizunguka kana kwamba lazima nifanye ili nionekane kwamba mimi ni mtu fulani katika, lazima nifanye kitu ambacho nataka kutengeneza maisha yangu au mwelekeo wa maisha yangu mimi na mwenzi wangu au mke wangu. So hapo nadhani ndo disconnect inakuja, kwa sababu personally mimi sitaki kuishi kwa sababu watu wanasema, japo tunaishi katika jamii, kuna hiyo perspective kwamba una behave vipi katika jamii, ila sitaki niishi kuwafurahisha jamii, kwa sababu siku zote ukifurahisha nje utaharibu ndani.
Karibu ndani. Okay.
Na kwa maana hiyo sasa it comes down kama nilivyosema hapo awali kwamba ni arrangement ambayo naifanya mimi na mke wangu ndani kutokana na misingi. Kama inatokea kwamba sina kazi na yeye ana kazi na tuna watoto ndani, kwa nini asifanye kazi? Kwa nini nitengeneze? Kwa sababu inafikia mahali watu wanatengeneza ile ligi kwamba oh, kwa sababu mwanamke analeta kipato mimi ananidharau. Anakudharau kwa sababu mwenyewe umejidharau. Wewe ukibaki ndani ukipiga msosi mzee watoto vizuri, akirudi kwanza anachanganyika. Inawezekana mume wangu kafanya hivi. Kwa hiyo kwanza nadhani kwamba itaongeza kwanza mapenzi kuliko unavyojijengea, kwa sababu umeshajijengea kwamba no, mimi kama mtoto wa kiume lazima lazima. Hamna kitu kama hicho. Kama umekubaliana na mke wako, amekupenda wewe ulivyo, alikupenda kabla hujawa na kazi. Sidhani kama wewe ukikosa pesa leo. Unajua shida moja tulikopo nayo wa Afrika ni hii moja. Tumejenga mazingira kwamba mwanamume ndo solver, problem solver katika familia. Unasahau kwamba wewe pia kama mwanaume kuna weaknesses lazima ukubali. Kama binadamu you have to be vulnerable. Lazima ionekane kwamba kuna sehemu ambayo huwezi. Ukishajiwekea mazingira kwamba bwana sikiliza, this I can, this I can't, ni mimi ni binadamu mwenzako. Alafu kitu kingine tunakosea. Nakumbuka mwanzoni kwenye ndoa yangu mimi nilikuwa na hiyo shida kwamba hata nikikosa pesa sitaki kumwambia mke wangu sina. Sasa hiyo ni shida kubwa sana, kwa sababu dingi yangu aliniambia zamani sana, bado nikasema wewe ukitaka kuishi maisha mazuri na mke wako, ukiwa huna hata senti, lazima mke wako ajue kipato chako, ajue mpaka senti ya mwisho uliyokuwa nayo.
Hiyo mada tutakuja kuzungumza. Hiyo mada hiyo.
Itakutengenezea, hey, hiyo mada inakuja hiyo.
Hiyo mada itakuja. Ya mambo ya na account na nini haya?
Kwa itakutengenezea uaminifu na hutokuwa na matatizo ya kutaka kuprove vitu ambavyo huna, kwa sababu wanaume
Hiyo kuna watu sasa hivi wanasonya huko waliko. Swaiba na kaka.
wengi tunapenda kuprove vitu ambavyo havipo, na ni shida inakuja kuletea kiungulia, ugonjwa wa moyo, unakuwa ndani unafura tu, alafu mwisho wa siku ukaja kukuta mtu pale mzoga kafa, magonjwa ya moyo. Why? Just be open. Sema kwamba na mimi siwezi, inaweza. Itakutengenezea mazingira mazuri sana sana ukiwa unaishi na mke wako. Bwana, just be open and do it. Nadhani that's my take on that one.
Wewe unaonaje? Utatuambia hapo, utakuwa chini kuona maoni na kila kitu tuweze kutambua mtazamo wako huko vipi. Hatuko hapa kukubadili wewe, lakini tunaangalia hasa pande zote. Unajua unasema kwamba umekuwa upande ule, umekuwa upande ule, umeona ya kule, umeona ya huko. Of course wote tumeoa na tunayatambua haya. Kwa tunapozungumza hivi kidogo kuna undani wa mambo kwamba iko vipi, lakini bado wewe una nafasi kubwa ya kuweza kuchangia, kwa sababu hapa tunaelimishana lakini pia tunashirikishana katika haya yote. Wewe tuambie, unafikiri ni sawa kwa mwanamke afanye kazi na mumewe alee watoto nyumbani? Kwa mwanaume wa Kiafrika hili unaweza kulichukuliaje swala hili? Lakini pia kumwacha mke afanye kazi ina maana kwamba unamdhalilisha mwanaume? Tutakaporejea tunakuja na nini?
Tutakaporejea tunakuja na Je Wajua.
Na tumerejea tena katika Celeb Africa kutoka Washington DC. Naitwa Mubelwa Bandio, mwenzangu ni Patrick Newman, na hapa ndipo ambapo nasema ni kitovu, utapata kile ambacho pengine unakifahamu lakini utakipata kwa namna tofauti zaidi. Je, wajua? Na leo ni nini? Ni kwamba kila kura katika uchaguzi wa Marekani ni muhimu kumpata rais, lakini kila kura katika uchaguzi wa Marekani inaweza kutokuwa na umuhimu wowote katika kumpata rais. Unalijua hili? Marekani kuna kitu kinaitwa Electoral College Votes. Hizi ni kura ambazo hugawanywa kwa majimbo kulingana na uwakilishi walionao kwenye bunge la Marekani. Inafanya hivi, kila jimbo huwa na kura mbili, kwa sababu kila jimbo lina idadi ya maseneta wawili wanaotoka katika majimbo yote. Majimbo 50 kuna kura 100. Kisha kuna kura za ziada kutokana na wawakilishi, baraza la wawakilishi, ambao hawa idadi yao hutegemea na idadi ya watu katika jimbo husika. Kuna majimbo na kura 3, kuna majimbo na kura mpaka 55. Marekebisho ya 23 ya katiba Marekani yalipa jiji la Washington DC kura 3. Kwa mantiki hiyo, na hii ni kwa sababu za kiutawala, DC ambalo ni jiji na si jimbo inahesabika kuwa na kura 3 za kimajimbo. DC ni jiji na si jimbo. Majimbo yote kasoro Maine na Nebraska ina utaratibu huo ambao mshindi wa majimbo hayo, pasina kujali ukubwa ama udogo wa ushindi wake, anachukua kura zote za kimajimbo. Hata hivyo, Ni mara chache sana kwa haya majimbo mawili, Maine na Nebraska, ambapo kuona kura zake zikigawanywa kwa wagombea. Hili limetokea mara moja tu katika kila jimbo, ambapo lilitokea mwaka 2016 uchaguzi uliopita katika jimbo la Maine, na miaka 8 kabla mwaka 2008 kwa Barack Obama katika uchaguzi wa jimbo la Nebraska. Sasa kuna kura za kimajimbo 538, na ili mgombea atangaze kuwa mshindi analazimika kupata kura zaidi ya nusu ya hizo. Kwa hiyo ili kuweza kushinda uchaguzi wa Marekani kwa sensa ya sasa, kuna nyingine inafuata, basi rais anastahili kupata kura 270 za kimajimbo. Ikumbuke kwamba kura hizi zinatokana na wajumbe wa Senate na wale baraza la wawakilishi, na idadi ya wajumbe wa baraza la wawakilishi hutegemea idadi ya watu na si ukubwa wa eneo ama jimbo. Mfano, jimbo la New York lina kura za kimajimbo 29, ile hali jimbo la Alaska lina kura 3. Ukilinganisha eneo la jimbo haya, Alaska ni takriban mara 12 ya ukubwa wa New York, lakini ina watu milioni 18.7 pungufu ukilinganisha na New York. Sasa inapotokea kwamba hakuna mgombea aliyetimiza kura zinazotakiwa, lakini kwanza nikirudi kwamba kinachotokea ni nini? Ni kwamba kura zikishapigwa, ukishinda jimbo la Maryland unapata kura 10, haijalishi umeshinda kwa kura milioni 5 kama tofauti. Ukishinda California unapata kura 55, hata kama tofauti yenu ni kura milioni 1. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba mtu aliyeshinda Maryland kwa kura nyingi za mmoja mmoja anapata kura 10, aliyeshinda California kwa kura chache za mmoja mmoja anapata kura 55. Sasa inapotokea kwamba hakuna mgombea ametimiza kura zinazotakiwa, ya maana kura 270, uchaguzi unapelekwa bungeni na kila mjumbe wa baraza hupiga kura moja kati ya wale watatu walioongoza. Na ni chaguzi mbili tu ambazo zilipata kuamuliwa bungeni mwaka 1800 na 1824. Thomas Jefferson alishinda kwa kura kwa mwaka 1801, na ule mwaka 1824 ni maarufu zaidi kwa sababu ulimshuhudia John Quincy Adams akichukua urais, licha ya kwamba katika matokeo ya kura nje ya bunge alikuwa haongozi kwa kura za kimajimbo wala kwa kura za wengi. Ni demokrasia ya Kimarekani. Lakini pia wapo Marekani ambao wamekuwa marais pasina kushinda kwa kura za wingi, George W. Bush na hata Donald Trump. Trump alikuwa na takriban zaidi ya kura milioni 2 pungufu ukilinganisha na Hillary Clinton, na bado amekuwa rais wa kidemokrasia. Ninataka kujulisha ni kwamba kwa kila kura katika uchaguzi wa Marekani ni muhimu kwa sababu itamwezesha mtu kupata ushindi wa kimajimbo, lakini si kila kura katika uchaguzi wa Marekani ni muhimu kumpata mtu kuwa rais, kwa sababu unaweza kuongoza kwa kura moja moja na bado usiwe rais. Ulikuwa unajua hili? Tutakaporejea kutakuwa kuna mahojiano. Endelea kuwa nasi. Kumbuka ni Celeb Africa kuja kutoka Washington DC. Naitwa Mubelwa Bandio, mwenzangu ni Patrick Newman. Inafuata Hot Seat, na baada ya hapo tutarejea kwa kitu kingine.
Unajua shida moja tulikopo nayo wa Afrika ni hii moja. Tumejenga mazingira kwamba mwanaume ndo solver, problem solver katika familia. Unasahau kwamba wewe pia kama mwanaume kuna weaknesses lazima ukubali. Kama binadamu you have to be vulnerable. Lazima ionekane kwamba kuna sehemu ambayo huwezi.
Naam, karibu tena, na sasa ni wakati wa Hot Seat. Je, unajua ni nani atakayefuata? Kumbuka mahojiano haya yanakujia kutoka studio zetu za Celeb Africa. Tunapata nafasi ya kuzungumza na wadau mbalimbali, na kile ambacho ni muhimu kuweza kuletea wewe kinakuja katika kipengele kinachofuata cha Hot Seat. Hutakiwi kukosa kwa sababu kinachofuata kizuri na ni mahojiano muhimu kwa ajili yake. Hii ni Celeb Africa kutoka hapa Washington DC. Mimi ni Mubelwa Bandio, mwenzangu ni Patrick Newman. Karibu na asante kwa kujiunga nasi. Tuko Celeb Africa Studio hapa Washington DC, mahali ambapo utapata mahojiano na vipindi bora kabisa kuhusu jamii yetu. Iwe ni swala zima la mijadala katika masuala ya kijamii, burudani, michezo, imani, uchumi, hata siasa. Hapa ndipo ambapo utapata kilicho muhimu zaidi kuweza kulisha ubongo wako. Fanya tu kusubscribe hapo, kisha gonga alama kengele ili kuweza kupata taarifa za vipindi vipya pale zinapopakiwa. Hapa ni elimu, habari na burudani. Na leo tunaye Roma Mkatoliki. Na kuweka wazi, ni kwa mara ya kwanza ndani ya studio tangu ametoa kibao chake, anaitwa Roma. Tutakuja kuzungumzia hiyo. Kwanza, kwa nini anaitwa Roma? Kwa sababu tayari Roma ni maarufu naye anafahamika. Kwa nini leo hii aje atutambulishe, atuambie kwamba anaitwa Roma? Lakini kabla hapo turudi kwenye sanaa yenyewe. Unaambiwa kwamba ili uweze kufanikiwa, mwanamuziki wa kiume aweze kufanikiwa, ni lazima wanaume watake kuwa kama wewe wakati wanawake wanataka kuwa na wewe. Yaani hiyo ndio kibiashara. Hili nyumbani mnaliona vipi? Kwa maana ninachoweza ni kwamba nyumbani kuna hizi dhana za watu kwenda kuandaliwa, hizi records, hizi labels huwa zinawaandaa watu kwa namna hii ili kujua kabisa kwamba bwana ujitofautishe Roma na Ibrahim. Unapokuwa huku uwe huku, unapokuwa huku uwe huku. Hili ni jambo ambalo huwa linafanyika nyumbani.
Ya nyumbani linafanyika lakini lina mitazamo tofauti.
Na nadhani hata sio nyumbani tu, hata sehemu nyingine. Inawezekana iko sahihi kwenye koti yake, lakini nyumbani tuna miaka
Yaani sio hilo lilikofanyika. Yaani alikuwa anazungumzia kwamba alipofika sehemu, kati ya mambo aliyofundishwa ni kwamba kuna namna ya kufanikiwa, kuna namna ya kufanya hivi, kuna namna ya kuhandle superstar. Alisema alifundishwa jinsi ya kucheka, jinsi ya
yeah.
Kuandaliwa na status ya umaarufu.
to be goofy.
Yeah.
Eti, okay.
Yeah, kuandalia na status hiyo umaarufu, tuna miaka nyuma kulikuwa kuna record labels. Sasa hivi zilikuwa nyingi kiasi, at least tofauti na sasa hivi. Ziko chache hasa zenye meno. Nikisema zenye meno maana yake zenye nguvu. Kwa hiyo hapo jamaa anazungumzia branding kwa kifupi.
Yes.
Tunafanya lakini si kwa kiwango kikubwa sana, na nadhani napigaga sana kelele kwamba kuwe kuna kama semina elekezi kwa ajili ya kuwafundisha celeb the way ya kubranding. Yaani wasanii nyumbani ukiwaambia you just define a word brand, man, yani hawawezi kukupa ile. Yani msanii anaweza akaja amevaa vizuri smart nini, anasema si unajua branding, you understand. Msanii anaweza, hiyo nyumbani nakupa, msanii anaweza akaja akakuta kuna watu wengi, labda wewe huyu presenter DJ nini, afu akafika sehemu asisalimie mtu yote akatulia, afu mnasafiri labda mpo wengi, asiongee na mtu yote. Mwanangu nalinda brand, unajua msanii hutakiwi kuongea ongea. Majority ndivyo ambavyo
Wana
Wanachukulia.
wana define kwamba hata mashabiki sasa utakuta nangu ni jinsi ulivyovaa Roma, yani da, yani unaua brand.
define
Kaambia man, Mrisho Mpoto ana brand, ile kutembea peku ile ndio branding, umeelewa vizuri yani sijui watu
Ni brand ya
identity yako. Yeah.
identity unajua.
muziki. Anaitwa Roma. Umekuja umetetemesha hapo. Umekuja Zimbabwe, kazungumza Tanzania, sawa alizungumza, anaitwa Roma, amezungumza mpaka tumesikia mmoja kati ya viongozi, naamini ni waziri mwenye mamlaka, akisema kwamba kuna matatizo hata katika masuala mazima ya maadili. Anasema maadili ni tatizo kubwa sana katika sanaa ya Tanzania, na mambo kama hayo. Unapokuwa ukiandika wimbo kama huu, huwa unavifikiria hivi vitu. Unakuwa ukiandika wimbo ukitegemea kwamba kutakuwa kuna mrejesho namna hii. Ni vitu ambavyo tayari umejiandaa, yani nini kinakuwa kinakwenda nyuma ya fikra zako unapokuwa unaandika wimbo kama Anaitwa Roma? Na kuna kundi ambalo unakuwa umetegemea kwamba nitalifurahisha sana hili, nikijua kabisa nitachukiza sana hawa au ni
Ya, ndo sanaa ilivyo nadhani. Unajua haianzi tu kwangu. Tushie kumchukia hadi Arnold Schwarzenegger. Tunamuona kama ni jambazi. Kuna bibi mmoja anafanya filamu za bongo movies hizi. Watu mpaka kesho mtaani wanamuona kama ni mchawi.
kama mchawi. Mchawi.
You understand? Lakini pale anaweka kitu. Kwa hiyo kisanaa naona ni kitu cha kawaida. Though kuna nyingine impact yake inakuwa kubwa. Kama hii, yani sikuiona kama sijui, anaambiaga tu sikuiona kama inaweza ikaamsha hisia hivyo, unaona. Hata wewe ukiangalia mashairi yaliyoimbwa ni kitu kile kile ambacho sio kitu kigeni sana. Kitu ambacho mimi nasikia bungeni wana kinachotokea, nasikia mfano bungeni. Mimi naangalia bunge, naona bunge kuna mbunge mmoja amesema kitu fulani. Nimekipenda, nimeona ni message nzuri, nimetoka nimekuja kuhadisia nyinyi. Bwana leo bungeni mheshimiwa fulani amesema hivi. Nani huyu? Wanakuwa kama hawaelewi. Mimi nataka waelewe kile kitu. Nafanyaje? Mimi si msanii.
Tumia sana.
Nachukua ile punch ya bunge naiweka kwenye art.
Hapo hapo waziri alisema kwamba lack of credential kwa wasanii, yani au kutojitambua au kutokuwa na elimu ni inakuwa inachangia labda katika kutengeneza vitu ambavyo quote havina maadili. Wewe unaliongeleaje?
Niliulizwa hilo swali nikawaambia kwamba mimi niko huku najua na wimbo nimeutoa nikiwa huku. Kwa sina ile physical, sijapata hii feedback physical ile pale nikiwa pale pale, understand? Mimi napata kama wewe unavyopata, naona mtandaoni. Kwa hiyo niliona mtandaoni na nikaona clip, lakini sikuona sehemu ambayo mheshimiwa waziri ametaja jina Roma
Ila watu wametafsiri kwamba
kabisa. Baada ya pale naona tafsiri nyingi ikawa bwana inaongelewa Roma. Kwa hiyo nikamwambia sioni kama ni busara kuongea kitu ambacho kuiongea kauli, najua haiwezi kuwa busara.
Usikajibu ambacho
Apart from busara, yule kwangu ni baba mlezi, na miaka nyuma yule nishaambiwa ni shabiki yangu mkubwa na nimekutana naye, ni shabiki yangu kabisa, na kanambia kabisa mwenyewe tunampenda toka akabidhiwe familia ya wasanii kutulea, tumekuwa tukiishi naye vizuri, na ni baba rafiki.
sana.
Najua yule baba rafiki ambaye sio baba yule akiondoka kwenda ofisini anaondoka na remote amwangalie kivuli. Ni baba rafiki. Kwa hiyo napenda kazi zake, napenda kila kitu, na si busara kuongea dhidi ya kauli yake.
Hapo hapo kwa mtu ambaye anasema kwamba mashairi yako ni unfair kulingana na mazingira sasa hivi, kana kwamba rais anafanya kazi nzuri, watu wote wanamuona Rais Magufuli Tanzania anafanya kazi nzuri na watu wote wanaona kazi zake, na wewe unapotoa wimbo kama Huu ambao unaongelea vitu ambavyo ni negative kwa maendeleo, inatoa picha unquote, picha ambayo sio sahihi kwa mfumo ulioko sasa hivi. Unasemaje? Kwa sababu kuna watu ambao wanahisi kwamba umeimba wimbo kama shinikizo la kuwapa upande wa pili kauli ya kusema, wakati ukweli ni kwamba Mzee Magufuli anafanya kazi na kila mtu anajua vizuri, anajenga nini, na afu unaimba vitu ambavyo supposedly sio halisi.
Ni swali zuri sana. Swali zuri sana. Alafu mimi kama msanii ninapotoa kazi yangu nadhani kuna baadhi ya watu wanapoipokea na kuipeleka inaikuwa tafsiri tofauti sana. Kuna mtu anaweza akataka kukutengenezea uadui. Na hizo kauli mimi zinanidisappoint sana. Mheshimiwa Rais ni mheshimiwa ambaye tunamkubali sana, na kitu ambacho watu wengi hawajui, napenda ukiongea, mimi 2012 nilitoa wimbo wa mathematics. Kwenye wimbo mimi nilitabiri kabisa kipindi hicho rais wetu ni Mheshimiwa Jakaya Kikwete.
Ndio nataka nizungumzie kwa
Lakini mimi niliandika kabisa nikasema, kumbuka line inasema bandugu bwaga manyanga ayokote Magufuli. 2012 mimi niliona uwezo wake na nikatabiri hicho kitu. In 3 years to come amekuja kuwa kweli kiongozi wa nchi.
Rais.
Kwa hiyo kuna muda nakwambia wewe hivi wewe ni nani ambaye unaidai unamkubali mheshimiwa leo wakati mimi nilimuona, you understand?
nimtabiri.
Kwa hiyo sometimes kuna watu wanatengeneza huu uadui. Hakuna kitu kime disappoint kama tafsiri ya wimbo anaitwa Roma kwa swali ulioniuliza. Mfano nitakwambia wewe, nitajie ni mstari gani au ni sehemu gani ambayo wewe unaamini kabisa kwamba hii hapa Roma eti una attack nini? Una attack serikali, una attack nini? Nilijaribu kwa challenge watu tu kwenye Twitter, sioni mtu kama ana majibu. Yaani kuna mtu anatoka tu anasema Roma umeitukana serikali. Sasa mimi kwanza nakuwa disappointed kwamba ujumbe wangu utakuwa hujafika nini ninavyotaka. Ni wapi? Kwa sababu nitakupa mfano. Verse ya pili kuna mstari unasema ongera baba kwa ukusanyaji wa mapato mbalimbali ya kodi na flyover.
Mapato.
Ongera baba kwa ukusanyaji wa mapato kede kede ya kodi na flyover, ndo hizo kanyaga twende. Ni maendeleo ambayo Roma ameona kwenye nchi yake na nikajaribu kuyaweka. Ila hii nchi ambayo tupo kuna watu wananchi wanatengeneza na wana priority zao, wana vipaumbele vyao. Ndio maana baada zile line mbili ukasikia sauti ya mtu inakuja kusema, yani kile hiyo ndo art sasa. Kuna mtu ndo anakuja anasema yani Roma pamoja na hizo flyover ambazo nazisifia, kwetu sisi insurance, bima ya afya ni bora kuliko ndege.
Niko ndege.
Ndio Roma nikarudi pale kumjibu. Yani ile ni art ambayo nimeitengeneza kwamba man, huu ujumbe ufike kwamba kuna vitu hivi vimefanya. Wow, flyover, madaraja, barabara, lami, poa. Ila kuna wananchi wako somewhere, wapo hawapo, si wapo?
Wengine wapo ambao
Ni uchochezi. Ndio yule mwananchi mmoja ametoka ameongea kinyonge, ila kwetu bima ya afya, ili wapate ujumbe kwamba kuna wananchi wanasema hivi. Mimi ndo nikaja kumjibu line ya mwisho kumwambia hivi, atafanya yote, tumuombee. Hivi utaniambiaje Roma anafanya uchochezi?
Wakati tunamalizia, kuna hili swala la watu wasiojulikana na wewe kutekwa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni kitu ambacho ulitengeneza wewe ili kutengeneza kiki au kuonyesha kwamba upate reason ya kucriticize au ya kulaumu serikali au sijui aliyehusika na hilo tukio. Unaliongeleaje?
Niliwahi kutweet nikasema hatuwezi kuelewana lugha. Ipo siku tutaongea lugha moja kila mtu akiguswa. Yaani kuna kila mtu akiguswa ndio kuna siku tutaongea lugha moja. Na nishakutana na watu walioguswa.
na sasa naongea lugha kama yako.
Give me five, you understand? Yeah. Nishakutana na watu walioguswa na tunaongea kweli lugha moja. Mnabaki tukisema wale jamaa noma, da si wale jamaa. Lakini si tunaongea wawili. Huyo watatu haelewi yani wale jamaa gani hajaguswa.
Kwa sababu
Hauwezi kuchezea na kifo, hauwezi kucheza na kifo. Kwanza mimi sijawahi kuwa na stunti. Umeelewa vizuri? Na stunti paka hiyo ambayo inamhusu mama mzazi, I have a family, mke, inahusu taifa, kuamsha hisia za watu vile. Hapana, kiukweli na popote nasema ni true story na ilitokea kweli kama jinsi ambavyo nimeelezea. Na ni mbaya sana tukileta hizi propaganda za kwamba kitu hakijatokea Roma kajifanyisha. Man,
Kwa ulisikia kwamba kuna baadhi ya watu wana
si nimetoka nikasikia na nikaona, ndo sababu ya kusema unajua ile kuna vitu vingi nimeongea kwenye wimbo anaitwa Roma, kwamba vilitokea, kuna watu walikuwa wanapush kwamba free, free, free Roma, free Roma, free Roma, you understand? Na kuna watu wengine hawakuwasupport wale watu waliokuwa wanasema vile. Kwa hiyo kesho itatokea kwa brother, tukienda kwenye hiyo idea ya Roma, Uone kama ikitokea kwa brother tutakausha tena. Kwa hiyo sikupenda kabisa ile stand. Na sio mimi, hata familia. Yupo mtangazaji mmoja alikuwa anaiweka vibaya sana, kwa sababu mama alikuja akaniona jinsi nilivyo. Kaongea naye, aliumia mama mzazi, alilia sana. Lakini akiwa nyumbani anaona kwa TV one of the presenter kule nyumbani anaongea hivyo ulivyoongea wewe, kwamba da amejiteka tu, kajipaka paka hina hivi, anajidai kaumizwa.
Jamaa aliteka.
Man, umefungwa mdomo na vitu vitatu: salt tape, kamba, kitambaa. Yaani huwezi kuongea zaidi. Umefungwa macho na vitu hivyo hivyo vitatu. Tena unafunga roughly hadi huku unakuwa uoni. Unafungwa mikono nyuma. You understand? Unafungwa miguu. Kwamba huwezi kumove, afu umepigwa na mavidonda mengi. Unaenda kutupa baharini na pengine unajua kama labda ametupa hii maiti tumeshamuona mtu. Hauwezi kusema. Sasa mimi ndo na imagine huyu mtoto hiki anachokiongea kwamba mimi nimejipaka paka hina na familia, nakuja kuonyesha clip zile wife alivyokuwa analia, wasanii wenzangu walivyo unite kwenda pamoja. You understand? Ni picture ambayo yani mimi niko na wale ndugu zangu kina Moni waliopata matatizo kwamba da hivi anajua kitu ambacho sisi tumekipitia. Kwa hiyo nakuwa naumia sana nikiona mtu anaona kama ni scenario ambayo tumejitengeneza wakati sisi tumechungulia kifo. Kwa sababu wewe tu nikwambia hauna usingizi, fumba macho. Yani fanya hivi. Wewe funga macho, fanya hivi. Dakika 10. Hivi yani hapo una juisi, una maisha mazuri, dakika 10 hauna usingizi.
Na unaona usingizi.
Unajua ni mateso sana. You understand? Ni mateso mno. Sasa ufungwe na hivyo vitu vyote. Ufungwe hivi. Una feel tu kwamba mlango umebamizwa. Kaa hapo masaa 12. Sababu ni 3 days, Jumatano mpaka Jumamosi. Kaa masaa 12. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa, na watu wengi wanaosema hivyo. Anyway, ndio hivyo, tuna dedicate maisha yetu kwa Mungu as long ni wazima tunaendelea. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunamwachia Mungu kwa yote ambayo yametokea, lakini ni kitu ambacho kimetukuta kweli. Tumechukuliwa studio, tukaenda kufanya vitu tulivyofanywa mpaka tunakuja kujikuta tuko hai. Kikweli ni miujiza ya Mungu, ndio maana tukadedicate the rest of our life kwa Mungu.
Basi kufikia hapo na sisi ndo tumekamilisha Celeb Africa kutoka hapa Washington DC. Asante sana kwa kuwa nasi, tunathamini sana uwepo wako. Tambua kwamba hapa tunaelimisha, lakini pia tunashirikishana, ikiwezekana kuburudishana, na ndio maana tunakuwa tuna mada ambazo zinahusu jamii yetu. Celeb Africa ni mahali ambapo tuko katika kufurahia, kusherehekea na pengine kuandaa mazingira ya kuisherehekea Africa. We celebrate Africa. Na ndio maana kila tunachokizungumza hapa, hata kama kinatoka nje ya Afrika, kwa namna yote kitakuwa kinaigusa na ama kuihusu bara letu la Afrika. Ni Afrika, Waafrika na Waafrika kutoka hapa Washington DC. Basi sisi na wewe kwa siku ya leo tuseme ndio bye bye, lakini tuendelee kuwa hapa hapa katika channel hii katika majira haya haya ambapo tutaendelea na kipindi kingine katika juma lijalo. Mimi naitwa Mubelwa Bandio, mwenzangu ni Patrick Newman. Tunakwambia hadi wakati mwingine, bye bye.
Kwaheri.